Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital. Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumatatu ya Disemba 23. Mimi naitwa Innocent Mashauri, zikiwa zimesalia siku mbili kuifikia siku kubwa kabisa ya Christmas ambayo itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 12. So kwa nafasi ya kipekee kabisa, acha mimi nianze kukuwish mapema kabisa. Naanza leo, kesho, alafu nitakamilisha kesho kutwa. So heri ya Christmas kwa wewe mfuatiliaji wa Morning Mwananchi ambaye tumekuwa pamoja kila siku asubuhi, na Mungu aendelee kukupa uzima hatimaye tuone mwaka wa 2020. Hii ni Morning Mwananchi kama ilivyo kawaida, bado hakijabadilika kitu. Habari zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi. Kama nilivyokuambia awali, mimi naitwa Innocent Mashauri. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji ameibua utata kufuatia maandishi yake aliyoweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter jana kuzua mjadala. Na huo ni ulikuwa mwendelezo wa kauli tata za Dr. Mashinji tangu Chadema ichague na kuteua safu yake mpya ya uongozi, huku wadhifa wa katibu mkuu aliyokuwa akiushikilia akipewa John Mnyika. Dr. Mashinji alikuwa katibu mkuu wa chama hicho tangu mwaka 2016. Sasa mbali na uteuzi wa Mnyika ambaye ni mbunge wa Kibamba, Chadema ilimrejesha Freeman Mbowe katika nafasi ya uwenyekiti. Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro amempandisha cheo Sergeant Meshack Samson kuwa Staff Sergeant na kumzawadia shilingi milioni 1 baada ya kukataa kupokea rushwa shilingi milioni 10. Akizungumza na waandishi wa habari jana Jumapili Disemba 22, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana amesema askari huyo aliombwa kupokea milioni 10 ili afute tuhuma alizokuwa akizifuatilia. Lakini pia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema leo Jumatatu Disemba 23 watatoa taarifa za ofisa wa kitengo cha elimu kwa umma wa kituo cha sheria na haki za binadamu Tito Magoti. Magoti alikamatwa na polisi Ijumaa Disemba 20 eneo la Mwenge, Dar es Salaam, tukio lililozua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa kuwa ametekwa. Hata hivyo, siku hiyo jioni polisi walielezwa kuwa Magoti mwenye umri wa miaka 26 hajatekwa na wanamshikilia pamoja na wenzake licha ya kutoweka wazi wapo kituo gani cha polisi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amewataka Waislamu nchini mwake kutokuwa na wasiwasi kuhusu sheria mpya ambayo imezusha maandamano makubwa na kuiweka serikali yake katika shinikizo kubwa zaidi kuliko wakati wowote ule. Modi amesema kwenye mkutano wa kampeni mjini New Delhi jana kwamba sheria hiyo haitawaathiri Wahindi bilioni 1.3. Amewahakikishia Waislamu wanaoishi nchini humo kwamba sheria hiyo haitabadilisha chochote na kwamba serikali imeanzisha mabadiliko hayo bila kuegemea msingi wa dini. Lakini licha ya uhakikisho wa Modi, maandamano makubwa yaliendelea kufanyika mjini New Delhi. Modi amevituhumu vyama vya upinzani kwa kupotosha ukweli kuhusu sheria hiyo ili kuidhoofisha serikali yake. Watu 25 wamefariki katika maandamano ambayo yamedumu kwa takriban wiki mbili pamoja na vurugu baada ya serikali ya Modi kupitisha sheria hiyo yenye utata ambayo imekosolewa kwamba inawabagua Waislamu. Tumekamilisha na Morning Mwananchi leo. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Asante kwa kubaki pamoja na sisi wakati wote. Una nafasi ya kuungana pamoja na mimi kesho pia tarehe 24 na tarehe 25 mpaka tunaokamilisha mwaka wa 2019. Baki na MCL Digital kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Good morning.
Subscribe MCL Digital.